Guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha hauondoki bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi wangu, kama mnavyofahamu, hapa huwa tunaongelea sana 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 kuhusu urembo wa ngozi yako, yani skincare kwa maneno ya Kizungu. Na kwenye hii skincare wapenzi, tumeongelea vitu vingi: mafuta, sabuni, mafuta, sabuni, na hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi sana mmevizoea. Lakini leo niko hapa kuongelea kitu ambacho wengi sana huwa tunakiacha pembeni, yani tunakisahau kama vile hakipo kwenye skincare, wakati pia ni kitu muhimu sana kufanya kwenye ngozi yako. Na step hii wapenzi ni kufanya scrub, kuscrub uso, kuscrub mwili, kuscrub ngozi yako. Yaani kufanya scrub ni step ambayo watu wengi wengi sana tumeisahau, watu wengi sana tunaiacha pembeni. Yaani ukishamaliza kupaka mafuta, kunawa uso na sabuni, kupaka sijui kinini kinini kinini, kufanya scrub tunasahau. Lakini step hii wapenzi ni muhimu sana kwenye ngozi kwa sababu cha kwanza kabisa inasaidia kutoa ngozi ambayo imekufa au kutoa dead skin cells kwa lugha ya Kiingereza. Kutoa ngozi ambayo imekufa, ngozi ambayo haitakiwi tena kuwepo kwenye ngozi yako, inatakiwa itoke. So kufanya scrub ndo kazi yake kubwa kubwa sana. Lakini kabla ya kufanya scrub wapenzi, unatakiwa ufahamu ni scrub gani ambayo unaitumia, ni ya aina gani, na je ni nzuri kwa ajili ya ngozi yako au itazidi kuharibu ngozi yako. So kuhusu scrub wapenzi, ambacho mnatakiwa mfahamu kikubwa zaidi ni zile particles au yale, yani ile unaotumia kuscrub kwenye ngozi ile ambayo unaisikia kwenye ngozi yako inatakiwa iwe ya namna gani. Unajua kuna scrub ambazo zile chenga chenga zake au zile chembe chembe ambazo ziko pale kwenye ile scrub zinakuwa ni ngumu sana kiasi kwamba ukiwa unatumia au ukiwa una scrub hivi kwenye mwili wako inakuwa inachana ngozi yako instead ya kuisafisha. Instead ya kutoa tu ile ngozi ya juu, inakuwa inachana hadi ngozi ambayo ni nzuri. Na ndio maana kuna scrub zingine ukitoka kutumia unakuta ngozi inawaka moto. Yaani umetoka kunawa uso unawaka moto, au mwilini umeitumia unakuta mwili unawaka moto mpaka uje sijui kukaa sawa, baada ya siku mbili hivi ndio unakuja kuona kwamba ngozi yako imekaa vizuri. So scrub kama hizo wapenzi zinakuwa sio nzuri kabisa kwa sababu zinakuwa zinaharibu ngozi badala ya kufanya ngozi yako ikae vizuri. Scrub nzuri ni ile scrub ambayo unakuwa ukitumia kwenye ngozi yako, ngozi haiwi inawaka moto wala inakuwa haikuwashi wala inakuwa haikuchubui ngozi yako wakati unaitumia. Na jinsi ya kufanya scrub wapenzi, unakuwa unafanya scrub yako mara mbili kwa wiki au yani mara tatu ni kama ni mtu wa kutoka sana nje, wa kusafiri safiri sana, wa nini sana, wewe unafanya at least mara tatu. Ila mara mbili kwa wiki inatosha kabisa kwa sababu ngozi inakuwa inapata muda wa kujitengeneza upya na kujitengeneza vizuri. So mimi scrub ambayo natumia wapenzi, au scrub ambayo naweza kurecommend na wewe pia utumie, ni hii hapa African Magic Scrub. Hii scrub ni nzuri sana kwa sababu unga wake au vichembe chembe vyake vya unga hivi vinakuwa sio vigumu na sio vichembe kwa ajili ya kukata ngozi yako, kwa ajili ya kukwangua ngozi yako ile iliyozidi kabisa, okay? Scrub hii ni nzuri sana kwa sababu inasaidia pia kutoa weusi ambayo unapatikana mtu ukitoka kupona chunusi au umeungua na jua au umeungua na cream. Inasaidia sana kwa ajili ya kutoa ule weusi ambao unakuwa unaonekana kwenye ngozi yako. Na pia kazi yake kubwa wapenzi, inasaidia sana kutoa hizo dead skin cells ambazo unatakiwa zitoke wakati unafanya scrub yako. Na jinsi ya kuitumia hii scrub wapenzi ni rahisi rahisi sana, kwa sababu unakuwa tunaichota kidogo kama unavyoona iko mfumo wa unga, unakuwa unachota kidogo halafu unachanganya kwenye maji au unachanganya na asali kidogo, rose water, chochote ambacho unaona ni kizuri kuchanganya kwenye scrub zako, unakuwa unachanganya halafu unafanya scrub. Na wakati unafanya scrub wapenzi, unakuwa unafanya taratibu taratibu kama ambavyo mnaona hapo hivyo kwenye hiyo video wapenzi. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe wapenzi, katika routine yako au ratiba yako ya kufanya Urembo wako wa ngozi au skin care yako unakuwa una ratiba ya kufanya scrub, kwa sababu unashangaa labda leo nimepaka mafuta yangu mazuri, kesho nimepaka mafuta yangu mazuri, kesho kutwa nimepaka mafuta yangu mazuri, lakini ngozi yangu haikubali mafuta. Yaani nikipaka mafuta sing'ai, nazidi kufifia tu, nafifia nafifia nafifia, ngozi inakuwa nyeusi ndi. Hiyo ni kwa sababu unakuwa una accumulate uchafu, hautoi uchafu kwenye ngozi, hautoi ngozi ambayo imekufa, hautoi ngozi ambayo haitakiwi kwenye ngozi yako, yani haufanyi scrub. Kwa hiyo obviously vile vitu ambavyo unavileta baadaye havitoweza kufanya kazi vizuri kwenye ngozi yako wapenzi. So unatakiwa uhakikishe kwamba unakuwa unatoa ile ngozi kwa kufanya scrub mara kwa mara, na sio unasema wiki hii naanza kufanya scrub, wiki ijayo umesahau, au unafanya scrub mwezi mmoja, mwezi unaofuata haufanyi tena scrub. Hapana, hapana, hapana. Ngozi unatakiwa ufuate ratiba, na hiyo ratiba unatakiwa uhakikishe unakuwa consistent, yaani unakuwa unaifuata bila kuacha hata mara moja. So scrub hii pia wapenzi inapatikana kwetu kwa atakayehitaji, inapatikana kwa ujazo huu wa gramu 100, na ukihitaji scrub hii wapenzi unaweza kuipata kwa kupiga simu kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako. Na pia scrub hii ina mafuta, ina sabuni, ina serum, ina moisturizer, ina vitu vingi sana kwa ajili ya ngozi yako. So according to wewe tatizo lako la ngozi, tutakushauri ni kitu gani ambacho kinafaa kutumia katika ngozi yako ili uwe na ngozi nzuri kabisa inayong'aa, yenye mvuto, inayopendeza, ambayo haina shida yoyote ile. So ni hayo tu kwa leo wapenzi, hakikisha unafuata routine nzuri ya ngozi, unakuwa unafanya scrub, unafanya kuosha uso, unafanya kila kitu kwenye ngozi ambacho kinatakiwa. Hakikisha unafuatilia video zangu ili uweze kujua routine nzuri za ngozi yako, uweze kujifunza mengi zaidi kuhusu ngozi yako na kuhusu vitu vingi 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 zaidi vya urembo. So ni hayo tu kwa leo wapenzi, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tukutane kwenye video zijazo. Nawapenda nawapenda sana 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 sana.